Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe ndugu yangu katika imani, mpende mwenzako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpende ndugu yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabba lillahi, atakayependa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa abghadha lillahi, na akamchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umemwona mtu haendani na wewe kitabia, basi ukamchukia kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'ta lillahi, na akatoa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa manaa lillahi, na akazuia kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo faqad istakmala al-iman, mtu huyo basi imani yake itakuwa ni yenye kukamilika. Angalia jambo hili linakupeleka mpaka kuweza kukamilisha imani yako, jambo la kumpenda mtu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema, hatoingia peponi mmoja wenu mpaka aamini, wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtaamini mpaka mfanye nini? Mpaka mpendane. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, tusitake kupendana kwa ajili ya maslahi ya vitu, tupendane kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda imani zetu zitakuja kuwa ni sababu ya kuweza kukamilika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.